Kumbe bwana ule mkomoro aliniambia utachukua siku 3 siku ngapi, mimi si nilishasahau.
Mm.
Kumbe kweli wale watu wamefia usiku,
Wazee wale.
wale wazee wale, kwa sababu alikuwepo mmoja ambaye ndo alikuja mpaka Dar es Salaam na walikuwa wanawake watatu.
Mm.
Kumbe kweli wamefia nani, na ni hot story ya kijiji na msiba kweli upo,
Na wamekufa wote kwa pamoja.
na wamekufa wote kwa pamoja, na wanasema kwamba walikula miogo sumu, eti walifia usingizini, wamekula miogo sumu.
Eh, bwana.
Unajua miogo, kuna huko watu wanapandaga miogo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu watu wanasemaga miogo sumu, kuna miogo mbaya ukila unakufa navyosikia,
Mhm.
na kuna miogo mingine ndio kama hiyo tunakula tunanywa chai, mwisho leo mi kutumia sijafa, ndo nipo kama leo napumua hapa tunaongea.
Kwa nguvu ya miogo.
Ehe, lakini kuna mingine nasikia ukila saizi uko haera,
Aisee, miogo sumu hiyo.
hiyo miogo sumu. Kwa hiyo inasemekana kwamba pale walifanyaje, wamekula miogo sumu.
Ndo stori iliyokuwepo.
Sasa changamoto inakuja, kumbe ni sehemu ambako tunakoelekezwa, ni sehemu ambako tayari kuna msiba mwingine, maanake watu wapo
Mm.
kwa upande mmoja au mwingine, swala litakuwepo kidogo lina uzito, kwa sababu kuna movement ya watu.
Na nyinyi mnataka makaburi.
Ehe, mimi nikawauliza na huyo mama jamani, si atakuwa alizikwa wapi? Akasema huyo mama alikufa kwenye hali ya kutatanisha, sijui alikufa kwenye hali gani. Huyo mama akazikwa ukingoni kabisa mwa shamba lao, na unaambiwa ni watu wana shamba mpaka wanakodisha. Maana yake hilo shamba yani alikozikwa ni mbali na nyumba iliko.
Mhm.
Ushanielewa? Maana yake kumbe mimi naweza nikaenda nikafanya tukio langu, na ilikuwa ni kipindi mahindi yapo mengi, umeona,
Mm.
mahindi yapo mengi, yani si nikueleze, yani nafaka bado zipo.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi naweza nikafanikiwa hilo swala langu la kwenda kufukua kila kitu. Je, huyu mtu mimi nikimpanga hilo swala atanielewa?
Bwana Bausa huyo.
Tushaelekeza kabisa, nikamwambia mtu nipeleke, kwa sababu mimi msibani sikufanikiwa kwenda, naomba nipeleke nioneshe.
Mhm.
Jamani, mtu kijijini kule anakwambia nyumba iko tu hapo mbele. Unajua hapo mbele maanake unaweza ukatoka Tabata Mawenzi mpaka ukafika Magomeni,
Ni hapo mbele tu.
ni hapo tu mbele, sio mbali. Twende na gari? Hapana, tutembee, sio mbali.
Wamezoea kutembea wenyewe.
Wamezoea kutembea na wanapaona hapo, nakwambia unavuka tu miji miwili, wanakwambia miji miwili, miji miwili. Sasa nikawa nafikiri wanaposema miji miwili kama tunavuka Arusha na Moshi, kumbe miji bwana ni kama tu sehemu ambako pana kifamilia, pana baba mama, mtoto, watoto nao wameoa, wanaishi hapo, panaitwa mji.
Yaani nyumba, yaani familia fulani.
Ehe, panaitwa mji.
Okay.
Umeona bwana, mi kwa hiyo pale nikawa tumeenda mpaka tumefika, tumeonyeshwa nyumba ile na shamba hili lote lao.
Mm.
Huyo mtu kashuka mle kaze kwa mle mwishoni kabisa, mwale mahindi mwishoni kabisa, ndio amezuka.
Mm.
Wanakwambia kule ukifa kwa ajali ya moto, ukafa kwa kujinyonga, ukadumbukia si kwenye maji, ukafa, wakaamini ni imani za kishirikina, hawakuziki kwenye yale makaburi ambayo yako nje yako kabisa kwenye makazi pale, unazikwa ukingoni mwa shamba.
Okay. Mm. Unachimbwa. Aisee.
Kwa hiyo tukawa tumeshaona kila kitu kabisa, tuanze safari ya kurudi, kurudia kwenye gari, tulete gari ikae maeneo yale.
Mm. Mhm.
Sasa na kwamba na kumbe kule kulivyo kwa kuna vitu vya ajabu, kama vile gari inaonekana sasa, unajua watu wamekuja msibani kwa mtu fulani, basi ile taarifa ni inasambaa kila sehemu, msiba wa sehemu fulani, gari imekuja, kuna gari kwenye ule msiba.
Yaani kitu gari kwao ni kitu adimu kidogo.
Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikamwambia ule tusogeze gari kiasi kwamba mimi kama nikifanikiwa kuchimba hivyo vitu, muda wa kugeuka nyuma sina, ni kuingia kwenye gari, kukanyaga mafuta, kuondoka.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikamwambia tusogeze gari, akasema njia yenyewe finyu, lakini njia inapitika kwa sababu punda wanapita kwenye ile njia, punda wanakokota nani na kuonyesha kabisa gari zinapita,
Mhm. Okay.
hata kama sio gari za wakazi wa pale, kuna watu kuna movement kabisa, njia inayopita gari zinaonekana.
Yaani njia pana.
Na kulikuwa kuna chimbwa mabomba haya mabomba ya kuweka maji,
Okay.
yalikuwa kuna mitaro ya chimba hizi gari za serikali hizi za kuchimba chimba, si kuweka mabomba zinapita hizi gari hizi zinaenda wilayani, zipo zinapita, njia ipo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bwana, ikawa ipo kama vile tukasogeza gari mpaka pale, saa 1 ishafika, saa 2 ishafika.
Mhm.
Nipo na yule kaka sasa, mbona uko msibani hatuendi madamu?
Mm.
Nikamwambia sikiliza, mie nimetumwa dawa,
Mm.
Una kifua, mimi hela yoyote nitakupa kama ukinisaidia, hela yoyote mimi nitakupa.
Muhimu awe na kifua.
Lakini umeona kule mwisho wa shamba tulivyoambiwa kule, tunatakiwa twende mpaka pale, kuna kaburi tunaenda kulichimbua na marehemu tunamtoa, na huyo marehemu amezikwa hana mwezi.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mazingira kabisa ya kukutana na mtu ananyekenya.
Mm.
Mimi naambia wewe, acha basi masiala unanitisha. Nikamwambia ndio nishakwambia wewe, hela yoyote hata hela ya kutosha kufungua jimu yako yenye vifaa vyote mimi nakupa, ila kama ukinisaidia na ukifunga. Sawa, nishamwahidi kama hivyo, umeona sasa. Kwa hiyo pale sio tukawa tumekaa kusubiria kiza kiingie, wale watu wakishaondoka pale, si ndio tuende tufanye nini? Yaani ukishaingia kiza sasa, kwa sababu ile kaburi pia haliko kabisa pale pale nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kama hivyo nilivyokuhadithia, palikuwa pana msiba mwingine, pana msiba wale watu watatu. Basi tukawa tumekaa pale tunasubiria kiza, kiza kikawa kimeingia, umeona kiza kilivyoingia pale, kweli sisi tukaelekea mpaka pale kwenye lile kwenye sehemu ambako kuna mahindi, yaani ni shamba limeoteshwa mahindi alafu kwa pembeni, yaani si ni uwanja ule tuite, si ndo shamba wanavyoita hivyo hivyo, yaani ila sehemu ambako iko tamba imeoteshwa mahindi, sehemu kubwa mahindi yamepangwa vizuri, yako mengi.
Kwa maana hiyo kijana sasa, tamaa ya mali ama vitu ambavyo umemwahidi utamfanyia ama pesa ikamfanya akubali tu.
Ehe, akakubali akasema, mi hata sishangai ya mambo ya utajiri haya, najua yana siri nzito, mi hata sishangai, ila tu tusije tukarudi huko ukaniletea mambo ambayo sio. Nikamwambia hakuna shida, wewe twende unisaidie. Tukafika paka pale kimya kimya, hatuwezi hata kuwasha tochi kwa sababu watu wataona watakavyoona tochi kwenye shamba, watu wanaamini labda mahindi yanafanyaje, yanaibiwa. Kwa hiyo watakuja kufanyaje? Watakuja kutuharibia. Hata kilichotokea cha ajabu, ile kaburi limejengewa.
Na huyo mama.
Ehe, limejengewa na sio kwamba limejengewa kama ya makaburi limewekwa paka tiles, hapana, limesakafiwa, yani limesakafiwa, sijui unanielewa?
Wamesakafu na cement.
Yani lile kaburi lilivyokuwa linaonekana halijaanza kujengewa chini kama tunavyoonaga kwenye makaburi mengine. Useme eti limeanza kujengewa kuanzia ndani, hapana, lile pale juu kwenye kaburi ndo pamesuku. So unajua kama unavyosuka ngata za kisima au za chemba, si ushai kuona
Ya.
wanatia nini pale, alafu wanamwaga zege juu. Kwa ile kaburi lilikuwepo kama vile limejengewa vile. Yaani kwa hiyo sio tena kama hivi unaanza kulichimba tu kwa juu ingia, hamna pale pana zege ambayo kabisa ime nini imejengewa. Yule jamaa akaniambia, we mbona mambo ya kijinga sasa hapa tunafanya vipi? Kwa sababu kama unavyoona kaburi limefanyaje, limejengewa. Nikamwambia ile kaburi linavyoonekana halijajengewa toka chini, kwa sababu kwa upembeni pembeni kunaonekana kuna mashimo, umeona? Yaani kitu ambacho kimejengewa kutoka chini si kinajulikana, lakini kingine ambacho hakijajengewa pale ambapo ameanza kusukia kuna open space imebaki kiasi kwamba ukiangalia unajua kabisa hili zege haliko paka chini, limetandikwa tu juu.
Okay.
Sasa yule mtu akaambia sasa tunafanyaje? Sasa mimi nilikuwa nimebeba zile nani koleo peke yake, nilibeba koleo mbili. Sasa mimi nikaanza kumwambia inabidi tuchimbe. Sasa yani kuchimba ardhi ya kule sio kama ardhi ya Dar es Salaam. Ardhi ya Dar es Salaam ni nyepesi kufukua, ina michanga, lakini ardhi ya kule imeshikamana, yani imejikaza, sijui unanielewa. Lakini
Udongo mgumu ule.
Udongo mgumu haufukuliki kama unavyotaka kufukua Dar es Salaam hapa, mchanga siko mingi, hauwezi ukachimbua kama vile mchanga pale. Inatakiwa yaani sehemu pachimbwe, yani pachimbwe na yani kitu kichimbwe, lile koleo lile linapinda, yani ukilitikisa chini halichimbi. Umeona, ikawa tayari ile imeshakupo zahama. Na muda huo kumbuka, kijijini ikifika saa 1 ndugu yangu, watu wameingia ndani. Sio kama Dar es Salaam au sio kama kwenye majiji mengine, ikifika saa 1 saa 2 ndo kumekucha, watu wanapo kwenye biashara zao, watu wapo kwenye nini. Kijijini ikishafika saa 1 Saa 2 watu wako fee, watu washaingia ndani, walikuwa wamejikomelea.
Giza nene.